Kama wewe ni tough debater, eh?
Eh,
Na hakuna kulikuwa na wakalia ngumu bwana. Wamo tulikuwa lile jopo ambalo tulikuwa nalo wakati ule.
ehe. Mm,
Yeah. Sasa wewe uko namba 2 kule katika kaunti ya Busia. Na wacha nikuulize hivi Mheshimiwa Odera. Japo kuna swali lingine ambalo wameniambia hilo lazima nikuulize, hilo nitakuuliza baadaye.
mhm.
Hii tunasema transition, eh?
Yes.
Kwamba umetoka katika MP Teso North, sasa Busia mzima bwana, namba 2.
Mhm, mhm.
Sijui umeona tofauti gani?
Tofauti ni kwamba kazi ya ubunge ulivyosema hapo, kazi ya ubunge uko na constituency moja, eneo moja la ubunge ambalo nasimamia kama mbunge aliyechaguliwa.
Yeah.
Kazi ya county ni county yote nzima, lakini usisahau kwamba katika hiyo county ambao tunasimamia mimi pamoja na gavana, kuna pia viongozi wengine ambao wamechaguliwa.
Yeah. Yeah.
Kuna MCAs ambao wamechaguliwa katika wadi, kuna wabunge ambao wamechaguliwa katika eneo la ubunge, kuna seneta ambaye kazi yake ni kuangalia shughuli za kaunti vile ambavyo inaendeshwa. Kuna yule anaitwa women rep ambaye pia ni kiongozi anachaguliwa, ako na jukumu fulani. Kwa hivyo jukumu letu kubwa ni kufanyia watu wa kaunti kazi, lakini pia kuna jukumu ambalo linahitaji kwamba tunawaunganisha viongozi hao wote kufanya kazi nao, kwa sababu tunavyofanya hii kazi sote ambao tumechaguliwa, mteja wetu ni yule mmoja, yule mwananchi wa kaunti, na kwa niaba ya wananchi wa kaunti na kwa manufaa ya wananchi wa kaunti, inahitaji kwamba tutajaribu kwa kila tuwezavyo kuleta umoja wa viongozi, iwe kwamba kama kuna miradi ambayo inafanywa ifanywe kwa njia ambayo tunaweza pia kusaidiana, na mahali ambapo mmoja anaishia tunaendeleza kutoka hapo, ile ambayo inaitwa kwa kimombo synergy, katika viongozi hao wote.
Yeah.
Saba.
Labda sijui kama unaweza kutaja.
Kuna maeneo saba kuanzia Teso North kule kaskazini, Teso South, Nambale, Matayos, Butula, Samia, ambayo no, Samia ni sub county, lakini hiyo sub county inayoitwa Samia katika eneo la ubunge inaitwa Funyula na pia Budalangi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ni saba zote.
Okay. Na hii ni kaunti ambayo ni tofauti sana, ni chache ambazo kwamba tunaziita frontier counties, eh? Na ambazo ziko kwenye mpaka wa za kaunti yenyewe na nchi jirani. Na sijui kama hili linakuwa ni kwa manufaa yenu kama kaunti ya Busia ama kuna changamoto fulani kupakana na nchi.
Sisi tunaona nafasi kubwa na tunajaribu kupanga maendeleo ya Busia, jambo hilo liwe la manufaa kwetu, kwa vile ambavyo ukiangalia uchumi wa Kenya na uchumi wa Kenya unavyoendelea kufanya kazi, njia mojawapo ambayo uchumi wa Kenya ukitengeneza bidhaa ina export bidhaa hiyo, Busia na Malaba ndiyo njia kubwa katika Afrika Mashariki kuliko Mombasa. Baada ya Mombasa, katika Kenya hii Malaba ndio nambari 2 ambayo iko katika kaunti ya Busia. Kwa hivyo tuna nafasi kubwa ya pia kujaribu kwamba tunajiuliza sisi kama Busia ni bidhaa gani ambayo tunaweza kuipeleka nchi za nje. Ukumbuke kwamba Uganda sio Uganda tu, Uganda ni njia ya kwenda Sudan, South Sudan, Uganda ni njia ya kwenda Rwanda, Burundi, DRC, hata Central African Republic na Chad. Kwa hivyo tunaona nafasi hiyo ipo, na baadaye hapo nitakueleza wakati utaponiuliza mambo ya maendeleo ambayo tumefanya katika huu mwaka mmoja, nitakueleza vile ambavyo tunajitayarisha ili watu wetu wa Busia tusiwe tu njia ya kupitia kusafirisha bidhaa kwenda nchi zingine, tuwe pia tunazalisha bidhaa ama kutengeza bidhaa ambazo tunaweza kuzisafirisha tukauza, watu wetu wakapata fedha, vijana wetu wakapata kazi na uchumi wetu unawiri.
Yeah. Okay.
Watu kwenda kichakani kuweka kinyesi. Tulikuwa tumekuwa declared sisi ndio kaunti moja ya makaunti chache sana ambayo Kinyesi hakipo kichakani. Lakini kwa sababu ya msongamano huo na kwa sababu za kibinadamu, hawa madereva wanasonga mita 1 kwa dakika 10, mita 1 kwa dakika 10. Sasa mmoja akipatwa na haja inabidi aende kichakani. Sasa shida hiyo imerudi.
Okay.
Kwa hivyo tunasikitikia jambo hilo, na kwamba kuna pia shida ya usalama, kuna shida ya barabara kuumia, mizigo hii mizito inakaa barabarani, inaumiza barabara, barabara inakuja kuchakaa kabla ya muda wake.
Okay.
Kwa hivyo tunaifanyia bidii jambo hili, na nina hakika kwamba mwaka wa 2024 tutakuwa na trailer park hapo Malaba.
Mwezi gani hivi? Sababu kuna wengi sana, unaona hawa madereva unasema wanakusikiza kwa sasa.
Yes.
Sababu nishawapata foleni ndefu sana bwana.
Wananisikiza.
Kwa hivyo lazima kuna kitu ambayo wanatarajia kukusikia kutoka kwako mheshimiwa.
Yes. Ningependa wanisikize mwaka huu kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu tuko na mpango.
Yeah.
Mpango huo ukienda sawa sawa, kufikia mwezi wa 8 kutakuwa na mahali pa kuwekeza magari. Yes.
Sasa karibu na mpaka ama
Karibu na mpaka, karibu kilomita 1.5 kutoka mpakani.
okay.
Na tunajadiliana na customs, tunajadiliana na immigration, tunajadiliana na KRA ili iwe hapo, tunawafungulia maofisi hapo, mambo yote ambayo wanataka kufanya wafanyie hapo. Badala tena trailer itoke hapo iende kule kwa mpaka ndio ianze kufanya clearance, ifanye clearance kama imepakiwa hapo. Ikitoka inatoka moja kwa moja inakwenda.
Okay. Lakini kwa wale ambao wanakusikiza na ambao si wa malori haya na kadhalika, na ambao wanakwama bado katika hii misongamano, labda kuna swali wanauliza, na yeyote yule ambaye ashatumia barabara hiyo anajiuliza, mbona barabara hii isipanuliwe?
Yes.
Kwa labda upande ule mwingine katika service lane ile iwe ni malori haya basi, na sisi wengine tuwe tunapita tu kwa njia rahisi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Sijui kama kuna mpango wa aina hiyo.
Hilo ni mojawapo ya mambo ambayo tunajadiliana na serikali kuu, maanake barabara hiyo ni highway A104, ni barabara ya serikali kuu, tunajadiliana na kuna azma ya kupanua barabara hiyo.
Yeah. Yes.
Lakini zaidi na kupanua, hatupendi trailer ziwe barabarani hata zikiwa na leni yao.
Okay.
Tunataka matrela ipakiwe kando, kwa sababu madhara ambayo inaleta barabarani, upande wa usalama, upande wa kiafya, na pia upande wa ile tu order katika mji na mpangilio wa mji, tunataka wawe katika parking lot.
Na mpangilio mwema. Okay.
Ndio.
Haya, labda tukiweza baadaye tunaweza kuzungumzia swala hilo kwa sababu ni swala nyeti sana kuhusiana na masuala hayo ya Malaba.
Unaongozwa na azma ya watu wawili ambao wana nia moja ya kuwafanyia wananchi kazi. Sheria ipo na ni muhimu kuzingatia sheria, lakini uhusiano kujengwa inatokana na watu wawili kuamua kwamba tunataka kufanya kazi, mambo madogo madogo tuyaache kando. Siasa iwe ni siasa ambayo inawafaidi wananchi. Na sisi tunafanya kazi sawa sawa na gavana wa Busia. Tukiwa na jambo tunajadiliana, tunaketi chini, tuna azma moja kuimarisha maisha ya watu wa Busia.
Okay.
Kwa hivyo hata kukiwa na mambo madogo madogo ambayo yanaweza leta tashwishi, tunakaa chini kwa sababu nia yetu ni moja.
Yeah.
Kwa hivyo tuna nia ya kuendelea kufanya kazi pamoja, kushirikiana na pia kujenga uaminifu kati yetu.
Naam. Okay. Na labda kwa wale ambao hawafahamu mpangilio wa Busia, huu mpangilio wa kuwa upande huo kutoka kule Utesoni, upande huo mwingine itakuwa sasa ni kama tunabadilishana na kadhalika na kadhalika. Deputy anaweza toka huko upande huo, senator na kadhalika. Sijui kufikia sasa mnaona unafanya kazi namna gani? Sitaki kusema ni kiukoo, lakini kuna mpangilio ule, ile negotiated democracy inaendelea kufikia sasa. Mheshimiwa Arthur Odera, unaiona aje we kama pia msomi?
Negotiated democracy ni muhimu kwa sababu wajua siasa na kampeni huleta mambo mengi, mara nyingine huleta madhara.
Yeah.
Negotiated democracy inamaanisha kwamba jamii, kama kuna jamii mbili, tatu, nne tofauti, zinaketi chini kukubaliana kama jamii kabla kura. Kura ni mambo tofauti, lakini kuna ile jamii kufanya uamuzi kwamba tunataka kushirikiana na hizo jamii zingine, tushirikiane.
Yeah.
Kwa hivyo katika huo ushirikiano tuupange namna hii, na inakuja kwamba mara ingine inakuja inakuwa sawasawa, Mara ingine demokrasia inakuja inashinda mambo hayo, kwa sababu pia kuna negotiated democracy na kuna pia ushawishi wa yule ambaye anatafuta kura mwenyewe.
Okay.
Lazima mtu, huwezi tegemea negotiated democracy peke yake ikuweke katika mamlaka. Lazima pia ukuwe na ushawishi, ukuwe na maono, ufikie wananchi, uwashawishi wa kupigia kura. Kwa hivyo mambo hayo lazima inaambatana yote mawili.
Okay. Kwa hivyo kufikia sasa nijibu swali Mheshimiwa Odera. Sasa kufikia sasa Busia unaona kama kuna mafanikio kufikia sasa katika ule mpangilio, kuwa labda kwa mfano katika msimu mwingine tutaweza sasa kuona gavana atakuwa ametoka upande wa Utesoni kwa mfano, naibu gavana, seneta, kuna vile mtapanga na kadhalika.
Unajua katika negotiation hiyo kuna mambo kadhaa. Kuna kuchagua gavana, kuna kuchagua naibu wa gavana, kuna kuchagua speaker, kuna kuchagua hawa wengine wote ambao wanaifanyia county kazi.
Yeah.
Inategemea na vile ambavyo tunaendeleza hiyo demokrasia kisawasawa, wananchi wenyewe waone kwamba mambo haya yanaenda ilivyopangwa.
Okay. Naam. Okay. Thank you so much. Haya ni Mheshimiwa Arthur Odera hapo ambaye mimi nilikuwa mbele kidogo na ndivyo niko hapa na Kiswahili.
Na Kiswahili pia
Hesabu ni nilikuwa napata sifuri. Sasa Mheshimiwa Odera naye na ndivyo unaona ako katika uongozi wa serikali. Kwa sababu hii pesa hii kubwa mabilioni mimi siwezi hesabu. Mimi ikifika 1000 sasa hiyo hesabu. Kwa hivyo umethibitisha tulikuwa pamoja.
tulikuwa pamoja na tukafurahia kuwa pamoja.
Thank you at least. Kwa sababu na wakati mwingine tunatupa mawe kidogo.
I am proud of you, Kamau.
Yes. Wakati mwingine ni migomo, migomo kidogo, lakini hiyo haikosi katika vyuo, alafu na boom. Hiyo hatutawaambia ilikuwa ni ngapi. Hiyo pesa, lakini kwa nyingi by the way. Mambo ya boom katika chuo kikuu. Haya, tuingie katika ugatuzi, Mheshimiwa Arthur Odera. Kwa ujumla, tumefika wapi? Yale malengo yalikuwa yamewekwa na wale ambao walichora mambo ya ugatuzi katika katiba yetu. Unaona kama tumeyafikia, na unaweza kutumia mfano wa kaunti ya Busia kuwa ilikuwa ni kuondoa mpangilio wa maendeleo kule Nairobi, hapa hapa tulipo, kwa sababu hawa hawajui Nairobi hawajui vichochoro vya ile mji yenu inaitwa Nambale, si ni kweli? Kwa hivyo tukawa kuwa tupate viongozi ambao wanaelewa eneo hilo na kadhalika na kadhalika. Daraja fulani maro ni gogo, watoto wanaanguka hapo kwa mto wakienda shule, Nairobi hawajui, lakini kule kwenu mnajua. Unaona, sijui kufikia sasa unaona tumefika wapi kiujumla, Mheshimiwa Odera?
Kati ya sababu ambazo wananchi wa Kenya walitaka sana na wakaamua kwamba wajipe serikali ya ugatuzi ni kuwawezesha wananchi mashinani kupanga maendeleo yao.
Okay.
Wakipata fedha ambazo zinakusanywa na serikali, fedha hizo zingine zikagatuliwa ili wenyewe, the sovereigns tunavyosema kwa kimombo, wenye nchi ambao ni wananchi waweze kufanya uamuzi wao kila kitengo kwa uwezo wao, kufuatana na mahitaji yao na kufuatana na fedha ambazo wako nazo. Mimi ninavyoona, intention hiyo ni nzuri sana na mahali pengi imetimika kwamba wananchi wanafanya uamuzi, kwa sababu hata kupitia kwa viongozi ambao wanawachagua kama gavana, naibu gavana, MCAs ambao wanachagua, ambao MCAs ndio wanapitisha bajeti katika bunge la county, hiyo imetimika. Lakini linalobaki ni kuhakikisha kwamba, maanake huu ni muundo mpya wa serikali na inachukua muda ikite mizizi sawasawa, ishike sawasawa, watu wajifunze mafunzo yote ambao wanahitaji, waanze kuichukua kama ndio muundo wa serikali. Manake watu walikuwa wameizoea ile serikali ya kitaifa peke yake miaka mingi ambayo inapanga mambo Nairobi, ingawa wakati mwingine marehemu Rais Moi, aliyekuwa Rais Moi, alipanga kukawa na ile ilikuwa inaitwa Rural Focus, District Focus for Rural Development.
Okay. Yeah. DDC. Yes.
Ikawa na DDC, District Development Committee, Ambayo ilikuwa inasimamiwa na DC wakati huo.
Yeah.
Nafikiri huo ndio mwanzo, lakini iligatuliwa kwa idadi kidogo sana hizo fedha.
Kupitia utawala wa mkoa.
Yes. Sasa ugatuzi huu ni wa kisheria, ni wa kikatiba, na mimi ninavyoona bado kuna mafunzo mengi ambayo tunahitaji kujifunza. Kuna steps nyingi ambayo tunafaa kufuata. Mimi ninavyoamini mwenyewe ni kwamba tunafaa kugatua hizo fedha zaidi, ili katika mpangilio wa county, kila county, kila ward, sheria ipange kwamba kila ward iwe na allocation yake kisheria kutoka juu, kwamba kitengo fulani cha fedha hizo ipelekwe katika ward, kuwe na kamati ya ward ambayo imetungwa kisheria, kuwe na mpango ambao kila ward inaweza pata haki yake, alafu kuna fedha ambazo zitabaki katika county ya kupanga miradi mikubwa mikubwa, kwa sababu mara nyingi tunapanga miradi ambayo haihusishi tu ward moja, inaweza husisha ward 2, 3, 4 hata 10.
Yeah. Yeah.
Kama ambavyo hivi saa hizi kuna mradi ambao tunaita KIPES Industrial Park, inajengwa katika ward moja, lakini impact yake inaweza kuzidi ward zote za Busia, kwa sababu hii industrial park ni ya manufacturing, lakini ile bidhaa ama ile mazao ambayo inakuwa manufactured hapo lazima itoke mashambani kwa wananchi, itatoka kwa ward zote wale ambao wanazalisha mashamba.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo huo ni mfano tu kwamba kuna miradi ambayo inaweza fanyika kwa ward moja, kuna ile inaweza zidi ward moja ikaenda ward mbili, na kuna ingine ambayo inaweza shika ward zote za kaunti.
Aha. Hakuna kitu tunaweza ona kitu kimoja kimoja, lakini kwa pakubwa hiyo pesa yote unazungumzia ile ambayo inatoka katika mfuko wa nchi yote na ile ambayo mmezalisha wenyewe kama county inaingia katika mifuko ya watu eti.
Yale ambayo wananchi wanasema ni yale wanayaona, na kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi, kati ya mambo ambayo wananchi wanapenda sana wakielekea kuchagua viongozi ni kwamba wanachagua kiongozi ambao wana matumaini kwamba atakomesha ufisadi. Kwa hivyo jukumu moja kubwa la viongozi ambao wamechaguliwa na viongozi wengine ni kukomesha ufisadi ili kuhakikisha ya kwamba fedha za wananchi zimetumika kikamilifu.
Okay. Naomba tuanze sasa kama tunaanza kuingiza guu katika akaunti ya Busia sasa. Na tutaanzia hapo hapo ambapo umetaja, kwa sababu katika utawala ambao umepita wa kaunti ya Busia kulikuwa na minong'ono mingi sana na malalamiko, na hasa kutoka kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Arthur Odera, kuwa kuna mambo ya ufisadi, mambo ambayo hayaendelei vizuri na kadhalika na kadhalika. Na hatutaki kuingilia kama yalikuwa hivi na hivi na hivi, lakini serikali hii yenu sijui imeleta tofauti gani katika suala hilo. Tuanze na hapo sasa.
Tofauti, ufisadi mwingi unavyofanyika unafanyika katika miradi. Miradi ambayo inapangiwa fedha, mradi unakuta mradi mmoja umewekewa fedha kama milioni 10, pesa zimelipwa zote na mradi haujakamilika, ama umefika nusu ama robo, na pesa zimekwenda.
Yeah.
Na sisi katika mpango wetu wa miradi tunapanga miradi, tunaenda kuona miradi na macho yetu, tuhakikisha kwamba kuna watu ambao wako responsible kwa hiyo miradi, na yeyote ambaye analipa pesa bila mradi kukamilika, basi anachukuliwa hatua ya kinidhamu.
Okay.
Na tunapopanga pesa, tunapanga pesa katika kila mradi. Kwa mfano, kama nikueleze, kuna hospitali moja ambayo ilipangiwa kununuliwa x-ray. X-ray ikanunuliwa, iliagizwa mwaka wa 1021, ikaletwa mwaka wa 1022, hadi leo x-ray hiyo haijaanza kufanya kazi, miaka miwili baada ya kuagizwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao walipanga, ambao waliweka fedha hizo, waliweka fedha za kununua na kufanya training na kufanya commissioning na kutengeza ile jumba ambalo ile x-ray, kwa sababu hiyo jumba, kwa sababu ya madhara ya rays hizo, inafaa itengeze sawasawa, ukuta uwe na upana wa kutosha, ndio isiweze kuwadhuru wale ambao wako nje.
Fedha zote hizo zikawekwa kununua x-ray ambayo bei yake ilipandishwa. Sasa imeletwa mashine ile, lakini haiwafanyii wananchi kazi.
Ni wapi hapo?
Alupe.
Okay.
Na mambo kama hayo ndio sisi tunasema tukipanga kununua tuseme equipment fulani, hiyo mashine ambayo tunanunua ifike na mara moja ianze kuwafanyia wananchi kazi. Kwa hivyo mpango wetu tunapanga sio kununua, bali ije iwape wananchi huduma.
Okay.
Na hiyo ndio namna yetu ya kupanga miradi yote, iwe ni darasa, iwe ni kununua mashine, iwe ni kutengeza barabara, ni itengezwe kwa sababu tumeweka fedha ya umma, itengezwe, inunuliwe na mara moja inavyokamilishwa ianze kuwafanyia wananchi kazi.
Okay.